Katika hili swala la Senzo Mbatha Mazingisa na Mbaga Hashim kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za upangaji wa matokeo, yaani mechi fixing, ni vizuri sana tukaheshimu jeshi lenyewe na wahusika wenyewe wakaja na majibu. Jambo la kwanza, nadhani Senzo na Mbaga ni watuhumiwa, bado hawajahukumiwa, na tuendelee kuwa na subra baada ya kuingiza ushabiki wa Uyanga na Usimba pia kwenye swala hili, kwa sababu mamlaka husika zina majawabu mazuri zaidi kuliko hizi zinazoendelea. Naona wengine wanaleta ama wanatetea pia na wengine wanakandamiza vizuri. Tulipe nafasi jeshi hilo kupitia wataalamu wake ili upate majibu sahihi. Lakini jambo la pili, tuache propaganda katika hili kwamba Senzo anataka kufukuzwa na kadhalika. Anayesema anahusishaje na tuhuma za upangaji wa matokeo, msizushe maneno kwa jeshi lenyewe au watuhumiwa. Jambo la tatu, tupunguze kusema maneno yasiyo na ukweli, ili mradi tu tunaweza kuandika. Jeshi la polisi litatoa majibu na mwisho tutapata uhakika wa si kila mmoja kusema analojua. Mechi fixing ni adui wa mpira wetu na dunia kote ama duniani kote pia. Kama polisi wanafanya uchunguzi, tuwape muda ili mwisho uwe sahihi na usio na shinikizo, kwa maana ya kuwa tunataka majibu ya uhakika, ni haki, ili tujue ukweli, walihusika kweli au zilikuwa hisia tu za watu binafsi. Hivi ni moja kati ya vigezo na vitu ambavyo nadhani pia vinaweza kuwa katika mjadala mzima wa kufahamu ni yapi yanayoendelea baina ya Senzo pamoja na Mbaga ambaye mpaka sasa yeye alikuwa akishikiliwa kwa muda mrefu, lakini mawasiliano yake kwa mujibu wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba yanashikiliwa na yako ama ziko baadhi ya screenshots ambazo zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha mawasiliano baina yake na kiongozi mmoja ambaye kwa tuhuma za awali bado ni watuhumiwa, inadaiwa ni Senzo, na kwa kuwa kulikuwa kuna mawasiliano yanayoonyesha kwamba ni kuihujumu na kuhujumu matokeo ya timu fulani, basi acha tuweze kuona jeshi letu la polisi pamoja na wale watu wa upelelezi watakuja na kitu cha aina gani, nini ambacho wanaweza kutuletea kwa maana ya feedback ya uchunguzi, lakini wito ambao waliuita kwa Senzo pamoja na wenzake ambao bado wangali wako chini ya ulinzi, na hali nzima ya kila kinachoendelea tutaifahamu mara baada ya majibu ya moja kwa moja kutoka kwa jeshi ambalo hilo nadhani ndo watakuwa na majawabu mara baada ya uchunguzi na kupata ile dhamana ya kulisemea na kuweka bayana kati ya yale yanayoendelea. Na je, kama litabainika kikanuni ikoje? Tutakuja pia na taarifa hiyo moja kwa moja katika kuletea uchambuzi hapa na mengine mbalimbali. Lakini pia kuna mambo mapya ambayo huibuka, kwa hiyo tutakuwa na jambo jipya hapa, sababu naamini kwa Tanzania inaweza ikawa sio mara ya kwanza, lakini hili likawa ni kubwa zaidi kwa maana ya uongozi upande wa pili, kiongozi aliyetoka upande wa Simba kwenda upande wa Yanga, na haya ndio yanayoibuka kwa sasa hivi. Morrison ametikisa Tanzania kwenye soka, Chama anaendelea kuitikisa kwa kuzungumzwa zaidi, lakini Senzo ametikisa kwa kuondoka Simba kwenda Yanga, lakini pia kuwa Yanga kuendelea kuwa na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tusituhumu wala kumhukumu yoyote, tusubiri kuweza kuona jeshi la polisi litakuja na feedback ya aina gani.
Kituo cha polisi Oysterbay na kufanyiwa mahojiano, na mahojiano hayo ya akituhumiwa kwamba amekuwa akihujumu wekundu wa Msimbazi Simba kwa kushirikiana na baadhi ya wale ambao wamesalia ndani ya klabu hiyo.
Kabisa, na tumetaka kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na suala hilo. Alex Mgongolwa anathibitisha kwamba Senzo ameachiwa.
Ndio.
Amekwisha toka.
Na wao walikuwa wanasemaje labda baada ya wewe kuzungumza nao kama mwanasheria?
Labda kilichopo hapo kwamba tuhuma ambazo wanataka kumtuhumu nazo zinahusiana zaidi na kusema klabu ya Simba, lakini kwa kuwa jambo hilo liko kwenye uchunguzi, basi ni vizuri zaidi vyombo vya uchunguzi vikaachiwa vilifuatilie, alafu baadaye tutakuja kupata matokeo ya uchunguzi.
Ndio. Kwamba Yani wanasema kwamba alitaka kuihujumu klabu ya Simba.
Kuna tuhuma za namna hiyo kwamba kuna kuhujumu klabu ya Simba. Kwa hiyo sababu jalada liko kwa ajili ya uchunguzi, vyombo vya uchunguzi vikaliangalia.
Kwa hiyo mlalamikaji katika hili ni Simba.
Muhimu katika hilo, kwa kuwa hizo bado ni tuhuma zinastahili kufikishwa kwenye inayostahili, basi mtu anayetuhumiwa yuko nje ya uchunguzi huo kuendelea.
Kwa hiyo ameambiwa ripoti tena lini? Kesho.
Masharti hayo kwa ajili ya uchunguzi, nafikiri baada ya muda si mrefu sana vyombo vya uchunguzi vitatoa hiyo taarifa.
Ni Alex Gaitani Mgongolwa, mmoja wa wanasheria ambao wamekuwa pia wakifanya kazi za Young Africans, na akizungumza nasi, na yeye ndio mmoja wa wanasheria ambao walikuwa wamehakikisha wanamsimamia Senzo katika hili ambalo anatuhumiwa nalo, na hatimaye kama ulivyosikia alifanyiwa mahojiano na baadaye kuachiwa na kuendelea na shughuli zake, na yote haya akituhumiwa kwamba anafanya hujuma Simba.
Ndio. Hii leo Anaihujumu klabu yake, klabu yake ya zamani.
Sasa ni hujuma za namna gani penginezo? Klabu ya Young Africans pia kupitia kwa msemaji wake na afisa mhamasishaji wamesema watoa taarifa baadaye.
Naam, na wamesema watatoa taarifa hiyo kupitia uongozi wao, lakini kwa wao tukataka kufahamu hali ya beki Lamine Moro, mambo yako namna gani tangu alivyoumia katika mechi dhidi ya watani wao wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza tunamshukuru Mungu mwingi wa baraka na neema, ambavyo shughuli zetu zinaendelea, mapumziko yanaendelea, na kesho siku ya Alhamisi kikosi cha mabingwa wa kihistoria kitaingiapo kempo kutoka majumbani na kukutana kule Avic Town kwa ajili ya kujiandaa sasa na kurudisha ile fomu kwa ajili ya mchezo wa kirafiki, na huku tukiwatakia heri wale wote ambao wamechaguliwapo timu ya taifa kutuwakilisha vizuri sisi kama nchi kwa namna moja ama nyingine. Lakini hali ya Lamine Moro beki kisiki anaendelea na matibabu baada ya kufanyiwa vipimo na kuonekana majeraha yake hayakuwa makubwa, lakini sasa hivi anapata matibabu stahiki ili apate kurejea uwanjani akiwa na nguvu na uwezo ule ule kama anavyojulikana Lamine Moro beki kisiki. Anafanya matibabu, kwa hiyo kesho ambapo ndio siku rasmi ya kurejea na kufanya mazoezi, tutatoa official statement au tutambizana kupitia 88.9 Wasafi FM, kupitia mahakama ya kimichezo na pia vile vile kupitia arena zenu nyingine zote za kimichezo ili kuhakikisha kwamba mashabiki, wanachama na wapenzi wanapatapo zile habari mahususi za kutoka Yanga ambayo idhaminiwa na SportPesa, brandi chapa GSM, Taifa Gesi, Anta Sport na maji ya afya, ili kuleta katika mikono yako himaya ya kile ambacho inatakiwa kwa upana zaidi.
Naam.
Kwa hiyo Lamine Moro kesho hatakuwa sehemu kati ya wale ambao watarejea mazoezi, unless otherwise basi kupatikane taarifa nyingine ambayo tutazizalishapo hapo kesho.
Haya bwana Lamine Moro, unaambiwa si sehemu ya wale ambao watarejea mazoezini. Tumesikia taarifa hiyo kuhusiana na Lamine Moro, lakini mapema kabla hapo ukisikia taarifa kuhusiana na Mazingisa Senzo, unaweza kusemaje sarakasi za soka la Tanzania, hujuma ambazo anatuhumiwa nazo?
Kesho ndio.
Mpira wengine wanaweza kusema mpira ni mchezo wa kiuni kwa sababu una mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja. Lakini kwa Tanzania nadhani imekuwa ni kama kawaida vilabu hivi vikubwa viwili kushutumiana baadhi ya vitu ambavyo viko nje ya uwanja zaidi. Cha kusikitisha ni kwamba mwisho wa siku huwezi kuelewa imeishaje. Hicho ndo kikubwa ambacho kinasikitisha. Nadhani kuna wengine watakuwa nasikia hizi shutuma na anaamua kupuuzia tu kana kwamba washajua tu mwisho utakuja kuishaje. Kuna nyakati inaweza ikaja hapa tukaanza kuulizana mwisho wake ulivyoishia na tusielewe. Kwa hiyo kuhusiana na swala la Senzo tuache tu vyombo husika vifanye kazi yake, ambao wamesema watafanya uchunguzi, wafanye uchunguzi, ukikamilika kama watakuja na ripoti sawa, lakini kama ataamua wafunike kombe kama mengine alivyofunikwa, pia itakuwa ni kama vile ambavyo watu wengine wameshazoea kusikia hizo accusation zimeshakuwa zikitoka sana kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Nadhani saizi imekuwa ni wakati wa Simba kumshutumu Yanga, lakini ushakuwaga wakati wa Yanga kumshutumu Simba. Kwa vitu hivyo vimekuwa vitu vya kawaida.